Auliza imam ameswalisha sala ya raka 4, alipofika tashahudi ya kwanza akasimama wima kisha akarudi chini, vipi hukumu yake? Imam akiwa katika swala iliyo na tashahudi mbili, salatu dhuhri, salatu al-asr, salatu al-maghrib, salatu al-isha. Katika tashahudi ya kwanza ambayo ina kauli mbili ya wanazuoni, tashahudi ya kwanza hukumu yake wajib au sunna, si wakati wake kubainisha akwali za fuqaha, najulikana katika madhahib. Lakini swali lake ni kwamba katika hii tashahudi ya kwanza ikiwa imam amesimama wima, ameshasimama, hukumu ya imam akisimama katika tashahudi ya kwanza ni kwamba haruhusiwi kurudi katika julus, kwa maana kwamba ile tashahudi ya kwanza ilikuwa akae, lakini yeye akasimama kwa kusahau. Sasa kuna hali mbili. Kuna hali ya kwamba akumbuke imamu huyu akiwa bado yuko njiani, na hii ndio hali aliyoeleza Mtume alayhi salam katika hadith, fa in lam yastatimma qa'iman, ikiwa bado hajakamilisha kufika kusimama wima, akikumbuka kwamba mimi nilikuwa nafaa nikae tashahudi, lakini hivi wakati huo akikumbuka yuko njiani yuelekea kwenda juu, hajasimama, falahu an yarji, atarudi chini kuendelea kukaa, na akirudi kuendelea kukaa atakamilisha sala yake, wala haja ila sujudi sahwi fi hadhihi alhala, kwa sababu hajaongeza kitu, hajaongeza rukni wala hajapunguza kitu katika swala. Lakini sasa akiwa amesimama lazima kurudi akiwa amekumbuka, akiwa njiani. Lakini sasa akiwa amesimama imara katika rakaa ya tatu, sasa ameingia katika rakaa ya tatu ambayo ni rukni, hapa wanazuoni wanasema fuqaha, la yajuzu lahu arrujuu, haruhusiwi imamu katika hali hii kurudi kukaa. Na kauli ya jumhuri ulama ni kwamba yahrum, ni haram akirudi, in rajaa aliman amidan, akirudi akiwa yuwajua kwamba mimi narudi katika julus na amidan, kwa kusudi kwamba yuarudi, yaatham. Na jambo la pili baada ya tahrim ni kwamba tabtul hadhi sala, hii sala inabatilika, swala yote inakuwa batila. Imam akirudi katika kisimamo akarudi chini katika tashahudi aliman amidan, hali ya kwamba yuwajua na hali ya kwamba kwa kusudi, yani hakusahau. In kana jahilan au nasiyan, akiwa amesimama wima imara kisha akapigiwa tasbih, na kurudi kwa imamu mara nyingi ni kwa sababu ameletewa tasbih, akaambiwa subhanallah subhanallah, maamuma amwambia, ili hali yeye ashasimama. Sasa fiqhi ya imam hapa anaposwalisha ni lazima atambue kwamba mimi hapa nilipo sifai kurudi, abaki vile vile aendelee na swala. Ile tashahudi ishampita, ishatoka pale pake, ishatoka, ishampita. Kwa hivyo aendelee na ile swala vile vile kama ilivyoendelea nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam salati dhuhuri. Ilimtokea hivi, sahaba wakamletea tasbih subhanallah, hakurudi, bali aliendelea vile vile na swala, akaleta sujud asahwu kabla salam, kisha akatoa salam. Kwa hiyo katika hali hii ambayo imeelezwa hapa katika swali, ikiwa imamu amerudi, jawab la yajuzu lahu an yarji, na ikiwa imamu amerudi aliman amidan, hali ya kwamba yuwajua na bila ya kusahau, hadhihi sala tabtul, hii swala itakuwa ni batil, ila isipokuwa ikiwa amesahau au hajui hukumu akarudi bila ya kujua. Kisha kwa hivyo imamu katika hali kama hii, hadhi sala la tabtul, lakini anabainishiwa ile hukumu vile ilivyo na ipate kurekebishwa. Iko kauli ya pili kwamba ni makruh ghair muharram, lakini ile karaha wao wameitaja idha sharaa fi alqiraa, akisimama akianza katika qiraa, lakini al-umda huwa al-qawl al-awwal, al-qawl al-awwal huwa ar-rajih, lakini hadha al-qawl aidan mawjud, القائل بكراهة الرجوع، وعلى أن الكراهة تبدأ من حيث شروع الإمام عند القراءة أو شروع الإمام بالقراءة، هنا يكون الرجوع مكروها. Nafikiri hili ndilo swali ambalo limekuja. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأتي.